Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kiambu sasa wanaitisha maelewano baina ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na baadhi ya wabunge ili kuondoa tofauti zao na kuleta ajenda za maendeleo. Wamatangi amekuwa na tofauti na baadhi ya wabunge kutokana na madai ya usimamizi mbovu wa kaunti. Wakiongozwa na mbunge wa Ruiru Simon King'ara, amesema kwamba atachukua hatua za kuwaleta pamoja viongozi hao na kusuluhisha mvutano wao. Aliwataka viongozi wa kaunti hiyo ya Kiambu kujishughulisha na kuwahudumia Wakenya kulingana na majukumu waliotwikwa ili kuwaokoa na minyororo ya umaskini na miundo msingi mibovu.
Siku zote za maisha yangu. Ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele.
Tukienda kuombea Mheshimiwa Kamenu atoke ndani, tunaomba ushirikiano wenu. Hatuendi kwa vita, tunaenda kuomba ya kwamba tuachwe tufanye kazi yetu. Kama ni mimi, kazi ya soko ni ya MCA, tuachwe tufanye kazi yetu. Mheshimiwa, tujengee mapolisi, mashule ya primary, si tukusaidie na ECD ama namna gani watu wa Juja?
Tunaomba kuomba kwa sababu najua uko na uwezo, County Commissioner. Mburu anafaa aachiliwe, arudi kwa kazi yake ya kawaida, asaidie watu wa Kamenu venye inafaa kusaidia watu wa Kamenu.
My humble request to the leadership of this county, please respect each other. Let us have a conducive environment. Let not our differences spill to wananchi to create disorder and disharmony among the people we lead.
Bado tukisalia katika kaunti ya Kiambu ni kwamba viongozi wanapendekeza taulo za hedhi kuondolewa kodi ili wasichana